Sandra, Suzi tutakuwa naye hapa kwa siku kadhaa. Kwa hiyo naomba uwe huru. Na itapendeza zaidi kama nyinyi wawili mtakuwa marafiki.
Usijali mama. Mimi na mwenzangu nitahakikisha tunaelewana vizuri kabisa. Na isitoshe mimi ni mwenyeji hapa. Na wajua vizuri, yeye ni mgeni. Hivyo nitajitahidi kumwelekeza ninapopaweza.
Sawa. Sasa Suzi, wewe utatumia chumba hiki hapa cha tatu. Nafikiri kitakufaa.
John anatumia chumba gani?
John chumba chake kipo juu.
Sasa kwa nini nisitumie chumba kilichokuwa karibu na cha John? Ili mradi niweze kumwamsha asubuhi. Na pia kama kuna mambo ya kazi, tuweze kujadiliana.
Mama, sioni haja ya kukaa kulumbana. Yeye kama nakihitaji mimi naweza nikamwachia.
Hapana Sandra, mimi sijaona sababu yoyote ya wewe kukutoa kwenye kile chumba, kwa sababu vyumba vyote humu ndani ni sawa. Isitoshe Suzi, hii ghorofa ina vyumba hivi vinne, juu viwili, chini viwili. Kwa hiyo hapa chini tutakuwa mimi pamoja na wewe, na juu atakuwepo Sandra pamoja na John. Na kama unaona shida kumfuata labda kumwamsha, unaweza hata ukampigia simu.
Upo sahihi mama. Vyumba vyote vipo sawa.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah.
Tina, hakikisha upo karibu na Suzi. Kila hatua anayopiga hakikisha upo nyuma yake. Si unajua akili za rafiki yako? Kwao na John wanajua mimi nimesafiri. Kwa hiyo sitaweza kufika pale. Hivyo mpango wetu uko pale pale.
Nalijua hilo mama. Kwa hiyo wewe ondoa shaka. Tatizo lolote lile litakalomtokea Suzi nitakujulisha.
Sawa. Naomba ongeza umakini. Jambo jingine, habari zenu nyinyi na wahuni sihitaji kabisa kuzisikia. Naomba tuangalie huu mpango utakavyoenda. Na kama utaenda tofauti, basi tunaona namna gani tunaweza kufix kwa hilo. Unanielewa?
Sawa, nimekuelewa mama.
Ya, vizuri. Lakini pia unapokwenda pale, hakikisha mipango yenu iwe ni asiri sana. Mtu yeyote asije akasikia, kwa sababu akisikia kila kitu mtakuwa mmeharibu. Ila jambo jingine, nimependa sana ulivyo plani. Yaani umetoa mpango ambao ni mkubwa, sijawahi yaani sijaamini. Wewe ni noma sana. Nimependa sana.
Asante mama.
Hai.
Hi.
Naona uko jikoni.
Yes, napika pika kidogo.
Pole.
Asante.
Alafu nina surprise yako.
Surprise.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Baby nielewe, I want you my side. Tuishi milele, 'cause I need you anytime. Nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe, nakupenda.
Hivi kwa nini unanifanya kama mtoto?
Sio mtoto. Wewe ni mwoga sana wa kunywa dawa. Hivyo ukisha meza dawa unatumia hii.
Surprise!
Labda sina bahati na Nampenda hanipendi, nami bila yeye mi siwezi, maana nampenda kweli. Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa, kisa moyoni kwangu bado unaishi.
Wewe, kumbe uko hapa. Mama yuko wapi?
Yuko chumbani kwake.
Sawa.
Joni, nitakuwa hapa. Hivyo kesho usisahau kunishtua kwenda kazini.
Wewe mbona unaniangalia hivyo?
Unajiona umeweza, sio?
Kivipi, mbona sikuelewi?
Labda sina bahati na mapenzi, nampenda hanipendi, nami bila yeye mi siwezi, maana nampenda kweli.
Ingia. Kumbe wewe.
Yes, ma'am. Hi.
Hai, nilizani Sandra.
No, ni mimi.
Pole na kazi.
Asante. Naona tuna mgeni.
Oh, unamzungumzia Suzi?
Ndio. Maana Suzi anaishi na mama yake nyumbani kwao. Hili swala kuja kukaa hapa, mbona ghafla sana?
Ni kweli, lakini mama yake amepata dharura. Akaniomba mimi Suzi awepo hapa kwa muda. Na wewe unafahamu fika mimi na mama yake tulivyo. Nisingeweza kumkatalia.
Na je, dada ana taarifa?
Yeah, na yeye ndo alolipitisha hili.
Sawa.
Ah, chakula kipo tayari kama utajisikia kula sasa hivi.
No, nimechoka sana. Nahitaji mapumziko kidogo.
Haya, sawa.
Haya, bye.
Haya.
Huyu ndugu yako umeshaongea naye?
Ndiyo, niliongea naye asubuhi.
Kesho asubuhi nikishamaliza kazi zangu tu naenda kuwatembelea.
Tutaenda wote mama.
Hapana, wewe utabaki hapa hapa. Sitaki tunafika kule uanze kusema umetekwa. Mimi habari hizo sizitaki kuzisikia.
Mama.
Hamna cha mama.
Sawa bwana.
Hebu kula huko, unamnunia nani sasa?
Dokta, karibu.
Asante madam.
Mume wangu, mbona hukuniambia kama unakuja na mgeni? Alau hata nimwandalie chochote.
Sorry mke wangu. Amekuja mara moja tu kwa ajili ya kumfanyia check up Sandra. Kwa taarifa.
Sawa.
Sandra, naona unapiga story na mama yako.
Mimi na Sandra tena. Dokta, karibu sana.
Asante.
Mimi niko ndani. Karibu.
Asante Mr. Tai.
Basi mi naishia hapa, siingii ndani.
Sawa, lakini tufanye kama mama alivyosema kuhusiana na suala la wale majamaa. Tuwaweke pembeni kwanza.
Sawa, mi nawasikiliza nyinyi.
Ngoja mimi niingie ndani, maana nimeondoka bila kuaga na wanajua nipo chumbani.
Sawa.
Bye.
Suzi, kumbe ulitoka?
Hapana, nilikuwa nipo hapo kibarazani.
Ah, okay. Dokta, vipi mgonjwa wetu? Anaendeleaje?
Hali yake sio mbaya tena, anaendelea vizuri.
Na kuna zile dawa zangu nyingine zimeniishia. Sijui naweza kuendelea na dozi ama.
Hapana, kwa sasa hivi jisikilizie kwanza mwili wako, ila ukihisi na maumivu au changamoto yoyote utakuja hospitalini au utamwambia madam hapa atanipigia simu.
Dokta, naomba usijisahau sana kwa kuwa Sandra anatakiwa apate check up kila baada ya siku kadhaa. Kwa hiyo unatakiwa ulizingatia hilo. Si unajua ni mtoto wa watu huyo eh?
Sawa, haina shida madam.
Nimechoka.
Wewe hiyo pasi umeitoa wapi?
Mama, nataka nimnyoshee nguo zake Sandra ili kesho ukienda umpelekee.
Umnyoshie nguo umeambiwa ukaona kukaa hakuna pasi. Mara ya mwisho umeazima pasi ya watu ukaiunguza na umedaiwa. Bado hujakoma umeenda kuchukua pasi nyingine. Hivyo una akili kweli wewe?
Sasa ile silikuwa bahati mbaya mama.
Kwa hiyo sasa hela za kulipa pasi unayo. Na kama unayo kwa nini usinunue pasi yako? Mpuuzi mmoja wewe. Hebu rudisha hiyo pasi. Nimesema irudishe. Shika hela hii, pitia dukani uje na maharage. Hatuna mboga ya jioni. Pumbavu mmoja wewe. Una akili hata kidogo? Puuzi wewe.
Sandra, utaenda kumuita John chumbani kwake. Nahisi atakuwa amepitiwa na usingizi.
Ngoja nikamwite mimi mama.
Suzi, wewe endelea kufanya kazi yako. Wacha Sandra akamuite. Na mimi nitaenda kumshtua Mister.
Sawa mama.
Siamini kama sina bahati na mapenzi, kila siku wa kutoka maumivu, wanapendwa wengi, labda njia yangu mi haifai, haifai, nampenda hanipendi, hivi why, hivi why? Labda njia yangu mi haifai, haifai, nampenda hanipendi, hivi why, hivi why? Labda sina bahati na mapenzi, nampenda hanipendi, nami bila yeye mi siwezi. Maana.
Ingia.
Sikujua kama unavaa. Nimekuja kukwambia mama anakuita chini tukale.
Una uhakika unataka nikale?
Ha?
Una uhakika?
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nsipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Baby nielewe, I want you my side, tuishi milele, 'cause I need you anytime. Nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe, nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe, oh ah ah.